Naam, umri ni neema kubwa sana, na ndio maana ni miongoni mwa neema ambazo utaulizwa kwazo siku ya Kiyama. Katika Jamiu Tirmidhi hadithi nambari 2417, msikize Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyosema, la tazulu qadama abdin yawm alqiyamati hatta yusala an arba'i khisal, kamwe unyayo wa mja hautonyanyuka siku ya Kiyama kwenda kulia wala kushoto, kwenda peponi au motoni, mpaka kila mtu aulizwe maswali manne. Sikiliza swali la kwanza, an umrihi fima afna, umri wako uliumalizia malizieje? Kama umri wako uliumalizia kwa sababu ni kada mzuri wa chama fulani, ya Rabbi mimi nilikuwa chipukizi, ya Rabbi mimi nilikuwa ni kada, umri wangu nimeumalizia huko. Kama umri wako uliumalizia kwenye soka, ya Rabbi nilikuwa ni utopolo kindakindaki, ya Rabbi nilikuwa katika makolo kindakindaki. Lazima uende kujibu umri wako uliumaliziaje maliziaje. Swali la kwanza hilo. Swali la pili, wa an shababihi fima abla, ujana wako. Sikiliza kijana, sikiliza HB handsome boy. Uhandsome haudumu babu, iko siku utachakaa babu, misuli itakwisha babu, kifua kama cha ukuta kitayayuka babu. Wa an shababihi fima abla, na ujana wako utaulizwa na Mola wako face to face. Ujana wako uliuchakaza kwenye nini? Sikilizeni makada wa chama, sikilizeni makada wa vyama mbalimbali, sikilizeni wapenzi wa soka mbalimbali, wapenzi wa timu mbalimbali. Timu yako ikifungwa unalia babu mzima, mtu mzima akisema unalia, hatuna refa sisi, hatuna si nani, si mnamta refa, si mnamta kocha. Hujawahi kulia kwa ajili ya dini yako, hujawahi kulia kwa ajili ya Qur'an, hujawahi ukaketi ukakumbuka neema za Mola wako juu yako ukanyanyua mikono mbinguni machozi yakakutoka. Hujawahi kulia kwa sababu ya Mtume Muhammad. Timu yako inafungwa, tukubali, hii haiwezekani, wamebebwa. Kabebwa nani? Unacheza wewe, pesa unapata wewe, wachezaji unawashambulia mwanangu, wanapata hela nyingi sana. Na Tanzania sasa hivi hatujambo, tunajua kuwalipa vijana kisoka, na walipaji wote wa pesa kwa wachezaji wa mpira na wao wakae wakijipanga kuulizwa siku ya Kiyama na Mola wao. Haya kayasema nani? Kayasema Mtume Muhammad babu. Sikiliza sasa swali la tatu, wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Swali la tatu, wenye mali wote watasogezwa katika mahakama ya Allah, wataulizwa umeichuma chuma vipi, umeitoa toa vipi? Ya Rabbi, Benki ya Dunia, riba ya Rabbi, umetoa vipi? Ya Rabbi, Simba na Yanga. Kazi kweli kweli. Ni nani tajiri wa Kiislamu leo anamlipa imamu wa msikiti milioni 1? Subutu. Nani katika matajiri wa Kiislamu aliyesema nawapangilia mashehe watano wanaofanya kazi ya Allah nitawalipa mishahara? Wote wamewekeza, hawa kwenye mziki, hawa kwenye mipira. Hii ni biashara, huyu shekhe hajui business. Hii ni biashara, sisi tunapata pesa. Ala, biashara. Haya, biashara na Mola wako mbona huitaki? Biashara na Mola wako mbona huitaki? Au hukusoma Qur'an we babu? Au hujui kama Qur'an inasema kuna biashara na Allah? Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, enyi mlioamini, je niwaelekeze juu ya biashara Billah, muamini Allah ukweli wa kumwamini. Watujahiduna fi sabili, na mpigania dini ya Allah, njia ya Allah. Wangapi wanapigania njia za Allah? Na wako siku hizi wanakuambia sisi tumeambiwa kutoa kwa siri. Ushajui nini? Sisi mambo yale tunayafanya dhahiri, ni biashara, mambo ya dini tunayafanya kwa siri. Hakuna siri kwa taarifa yako babu. Ukifanya jema watu watasema, ukifanya ovu watu watasema. Hao hao unaowasaidia watakusifia, kukuombea dua, na wengine watasikia. Hakuna siri, unachomoka kimataifa tu kwa taarifa yako. Kwa hivyo swali la tatu, mali yako umeipataje pataje na umeitumiaje? Jipangeni na hilo. Huko nyuma takriban miaka 10 na kitu katika mimbari hii niliwahi kutoa mada, kuna haja kuirejea na kugusia ni hadithi moja tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume anasema hivi, maskini mafukara wataingizwa peponi kabla ya matajiri kwa miaka 500. Hata tajiri kama anastahiki kwenda peponi anawekwa pause, kutesa kwa zamu, maskini tangulieni, miaka 500 ndio wanaingia hao mababu. Watakuwa wapi ya Rasulullah? Akasema wa ashabul jiddi mahbusun, na wenye fedha fedheha watafungiwa selo maalum mpaka maskini wakatese. Baada ya miaka 500 ndio wanaingia wao, tena ikiwa wanastahiki kwenda. Kama wastahiki mkomoto. Tumia akili ya kuzaliwa tu. Kila unapokuwa na pesa nyingi, hesabu yako ni nyingi. Kila unapokuwa na utajiri mwingi, hesabu yako ni nyingi. Ukaguzi wako ni mkubwa. Fikiria hapo ulipo, unapoleta mkaguzi, auditor, akakufanyia auditing, akakupatia auditing reports, anachukua masiku mangapi kukagua mali zako tu? Masiku mengi. Babu wa akhera utasimama sana kwenye mstari wa foleni, utakaguliwa kwelikweli. Na Allah ajui kama huyu ndio alikuwa tajiri wa Tanzania, huyu ndio alikuwa top ngapi Afrika nzima, huyu ndio Bill Gates, hajui. Utachomeshwa mahindi pale kupita maelezo. Mwisho Bwana Mtume anasema katika hadithi hii, wa an ilmihi madha amila bih, na lazima ulizwe juu ya elimu yako, ujuzi wako, maarifa yako, umeyafanyia nini, umewasaidia vipi watu wako na umma kwa ujumla.